Alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Subhana alladhi asra aliyempeleka. Lakini kuna aya inasema wama ja'alna ar-ru'ya allati araynak illa fitnatan linnas.
Linnas.
Katika kule subhana alladhi ni asra, huku umenipata alhabibi.
Vizuri sana.
Tunaomba tupe tofauti ya aya hizi mbili, kwa sababu kaida ya Qur'ani huwa hazipingani.
Naam, naam, naam.
Sasa twaomba majibu. Kuna watu wenye kusema aliota kule asra.
Shukran, shukran. Liko wazi suala.
Kwa hiyo tunaomba tofauti hapa, ni ru'ya.
Naomba mniazime masikizi yenu ili niwafahamishe kulingana na nilivyosoma na kufahamu hili lililoulizwa. Kwa bahati mzuri, aya ya kwanza na ya pili katika suala zote ziko sura moja, Suratul Isra au kwa jina lingine Suratu Bani Israil. Yote ni majina, sababu saa nyingine Qur'ani sura moja yaweza kuwa na akthar min ism, zaidi ya jina moja, na saa nyingine katika Qur'ani sura nyingi zikawa na jina moja. Hayo yote yako ndani ya Qur'ani katika ulumul Qur'an, tusitaje huku, tutatoka katika na wakati umekwenda sana. Kwa ufupi ni kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Aya ya kwanza katika suratul Isra. Na hii nyingine, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'ani wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Pia ni katika suratul Isra. Kwa hiyo kilta al-ayatayn, aya zote mbili ziko sura moja katika suratu al-Isra au suratu Bani Israil. Hii ya kwanza haina maneno sana, lakini wama ja'alna ar-ru'ya katika lugha, na kama nilivyosema lugha ni muhimu sana, na tatizo la walimu sisi wa kileo, lugha ya Kiarabu hatuijui. Sisi walimu wa kileo, jamani, mimi pia katika walimu, lugha ya Kiarabu si ile kuzungumza, ile si lugha ile. Taka lugha utupe ufafanuzi wa vitu, ikiwa kadhaa ni kadhaa, ikiwa kadhaa na hayo, mpaka usome vitabu vya lugha. Sasa arruya tunavyofahamu sisi ni ndoto, lakini ikiwa ni kuona basaria, Kiarabu ambayo ru'yatun, ru'yatun bitaa almarbuta, hii ni basaria, lakini ikiwa ni arruya huwa ni qalbia au ni ndoto. Sasa mbona taabiri ya Mola hapa imekuja hivi? Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, hatukujalia ruya tuliyokuonyesha. Hii ni kuonyesha Israa na Miraji ilikuwa ni ruya. Sasa sikiliza jawabu katika masala hayo. Kwanza, bila kuingia katika arruya na arruyatu, ulama watuambia hiyo arruya hapo ni dalili ya kwamba haikuwa ni ndoto. Kwa nini? Illa fitnatan linnas. Ile kuja illa fitnatan linnas, hii ni kuonyesha si ndoto. Taibu, nipige mfano ili upate kunielewa zaidi. Mimi saa hii hapa nikilala kidogo kisha nikaamka nikamwambia, wallahi nimeota niko Amerika katika White House, Al-Baitul Abyad. Lakini nimekwambia nimeota, utanikubali utanikubali? Ndoto haina hijabu, si ndio? Ndoto huwezi kwambia la vizo ulipata wapi? Kwa sababu ya ndoto. Ndoto mtu amelala kinuka uteka kwambia nini? Nimeota niko Maka na tufu, utamwambia bahati yako, utamwambia mrongo wewe, kwenda za. Ndoto haina masafa. Kwa hiyo ilipokuwa wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan, ulama wa tafsir yatuambia ile kwamba hatukuifanya ila ni fitna, kuwa ni fitna kwa watu ni dalili kwamba hii si ndoto.
Sababu lao angeliwaambia ni ndoto, wale wasingelimpinga, lakini kwa kuwa fitnatan linnas, hii ru'ya hapa haitokubali kwamba ni ndoto. Je, katika lugha ya Kiarabu ru'ya bila ya te hutumika kwa maana ya kuona? Nikupe dalili. Naam, thumma naam, thumma naam. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi nimemtaja hapa, ana tafsiri yake Tafsiru Sha'rawi au Khawatir Imaniya ndio jina la tafsiri yake. Ameandika, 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 mwanachuoni mkubwa, zungumza bila mpaka pumzi zako zikatike. Yeye katika kitabu chake Al-Isra wal Mi'raj ametoa dalili kwamba ru'ya bila ya te pia hutumika kwa maana ya kuona, na akataja ushahidi wa maneno ya Waarabu. Sababu Qur'an unaposoma tafsiri, unaposoma katika ulum, mara nyingi hutolewa ushahidi kwa maneno ya Waarabu, hutolewa ushahidi kwa shairi, sababu Qur'ani ni arabiyan, ni ya Kiarabu. Kwa hiyo jambo hili Waarabu walijua, naam, wamesema kadhaa, Waarabu wamesema kadhaa, shuara walisema kadhaa. Kwa hiyo Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ameandika katika kitabu chake Al-Isra wal Mi'raj ubeti huu: fakabbara lirru'ya wa hasha fuaduhu wa 'azzama nafsan kana qablu yalumuha. Fakabbara lirru'ya, amsifu mtu, fakabbara lirru'ya, alipiga takbiri kwa kuniona. Lirru'ya hapa sema kwa maana ya kuona, si kwa ndoto. Asema hii ni dalili kwamba Waarabu wametumia ru'ya bila yete kwa maana ya kuona, sio kwa maana ya ndoto. Nani aliyosema hivyo? Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Fakabbara lirru'ya wa hasha fuaduhu, akapiga takbiri kwa kuniona, Allahu akbar aliponiona, lakini hakusema lirru'yati. Fakabbara lirru'ya, kwa hiyo hutumika ru'ya kwa maana ya kuona. Na Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ameitolea dalili katika maneno ya Waarabu hayo. Kwa hiyo arru'ya hapa si ndoto, na Isra na Mi'raj haikuwa ni ndoto kwa dalili nyingi. Dalili moja aliyohitaji al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ambaye jina lake ni Muhammad Ibn Abi Bakar Ibn Ayyub az-Zar'i ad-Dimishqi, mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah, yeye ametaja kwamba Isra na Mi'raj haikuwa ni ya ru'ya kwa dalili nyingi. Moja ni kwamba kwenye Isra kumetajwa abd, subhanalladhi asra bi'abdihi, na katika Mi'raj kumetajwa abd, fa auha ila abdihi ma auha, wal abdu majmu'u ruhi wal jasad. Ibn al-Qayyim yasema wal abdu majmu'u ruhi wal jasad, ni mkusanyiko wa roho na kiwiliwili.
Msalieni Mtume Muhammad. Kunywa maji kidogo na vitu vinashuka kwa kweli, hatari. Msalieni Mtume Muhammad. Nimempumzisha kidogo anywe maji. Endelea habibi.
Nafikiri tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo arruya siyaq haituambii kwamba ni ndoto. Arruya ni kuona ile, na Sayyidina Abdullah bin Abbas ameifasiri vile vile katika sahihi, utaiona hiya ruya ainin uriyaha Rasulullah, haikuwa ni ruya qalbi, aini ya jicho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola alimwonyesha. Kwa hiyo Isra na Mi'raj haikuwa ni ndoto wala haikuwa ni usingizini, la, ilikuwa ni safari ambayo wa huwa samiul basir, Mtume alikuwa ni samia na Mtume alikuwa ni basir, kama nilivyosema kwamba hii dhamiri ya huwa kama tunavyoeleza kwa Mola, wako mufassiruna wengine wamesema wa huwa, na yeye Mtume aliofanywa Israi as-samia alikuwa akiona, al-basir as-samia akisikia na akiona. Mwingine anaweza kukwambia lakini as-samia na al-basir bwana majina ya Mungu bwana hayo. Ukituambia hivyo si kwamba itakuwa hatuna jawabu, si tutakujibu. Wewe na mimi kama binadamu tumesifiwa ni Mungu kwamba mimi ni Samia na wewe ni Samia, mimi ni Basir na wewe pia ni Basir. Ndani ya Qur'ani iko wapi? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian. Faj'alnahu ni nani? Manini aliojaliwa ni nani hapa? Si mwanadamu. Amejaliwa vipi? Samian. Sasa faj'alnahu samian basira. Naam, swala lingine inshallah, swala lingine.
Haya, maswali ni mawili.